Okay, 2019 mwanzoni kabisa kulikuwa kuna taarifa kwamba Zari the Boss Lady amepata kufunga ndoa ya kisirisiri. Lakini watu wengi walisema namna ambavyo Zari anapenda mambo yake mengi sana yaweze kuonekana na kila mtu, inakuwaje Zari huyu huyu ambaye tunamjua aweze kufunga ndoa kisirisiri, na ni nani ambaye amepata kumshauri Zari aweze kufunga ndoa kisirisiri? Hivyo basi kuna baadhi ya watu ambao walipata kuamini, lakini asilimia 50 hivi hawakupata kuamini kama ni kweli Zari ameweza kufunga ndoa kisirisiri. Na sababu moja ambayo at least ilifanya watu wengi waweze kuamini, watu wengi walihisi kwamba huenda mume wa Zari the Boss Lady ambaye anafahamika kwa jina la King Bae ndiye ambaye alimshawishi Zari waweze kufanya mambo ya sirisiri, kwani mpaka sasa hivi ukweli kabisa hatumjui King Bae ni nani, sura ya King Bae ipoje. Huenda huyo huyo ndiye ambaye alimshawishi Zari waweze kufanya ndoa kisirisiri na huyo King Bae asiweze kuonekana. Mambo mengi sana yalipata kuongelewa, asilimia waliamini na asilimia hawakupata kuamini kabisa kwamba Zari amepata kufunga ndoa. Lakini Zari moja kwa moja kupitia Instagram akajaribu kutuaminisha kwamba ni kweli ameweza kufunga ndoa. Kuna picha moja alipata kuposti ikionyesha pete ambayo alivalishwa na King Bae. Sasa ile pete huenda ni ya uchumba au ya ndoa. Sasa hiyo pete siku ya leo pia imepata kuzua gumzo kubwa sana. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Subscribe ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata story mbalimbali. Leo hii nimepata kuingia Instagram, kuna page moja ya udaku imepata kuposti vidole mbalimbali vya Zari the Boss Lady. Kuna kile kidole ambacho mara kwanza kabisa Zari alipata kutuonesha kwamba amevishwa pete na King Bae. Hicho kidole alivishwa pete kama ya pembe tatu, huku juu ina pembe tatu, lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda Zari alikuwa anavaa hiyo pete kila siku, lakini kwa bahati mbaya zaidi siku ya leo tumegundua kwamba kuna picha moja ambayo Zari kama kawaida yake alipata kuposti kupitia Instagram, na hiyo picha kwenye kile kile kidole amevaa pete yenye umbo lingine, yenye umbo la pembe nne. Basi watu wengi wanasema kama ni pete, kwa nini Zari anabadilisha badilisha? Kiukweli kabisa watu wanahisi kwamba huenda ule ni mchezo ambao Zari alipata kutuchezea, na ile pete ilikuwa si ya ndoa wala nini, ni pete tu ambayo yeye kama yeye aliamua kujinunulia na kujivalisha. Kiukweli aisee, ni jambo ambalo kiukweli mimi mwenyewe kidogo limenifurahisha kwamba mtu anaamua kujinunulia pete yeye kama yeye na anajivisha ili mradi tu watu wajue kwamba ameolewa au amechumbiwa. Sidhani kama ni kweli, na kama ni kweli basi tujue kwamba Zari ana IQ kubwa sana. Lakini pia moja kwa moja kupitia Instagram siku ya jana, watu wengi wakagundua kwamba huenda Zari amepata kuachwa na King Bae, kwani kuna picha mbalimbali ambazo Zari alikuwa na posti za King Bae, lakini tangu tarehe 23 mwezi wa 10 Zari hajapata kuposti picha yoyote au video yoyote ambayo inamhusu King Bae. Watu wakahisi kwamba huenda kimenuka kwamba Zari na King Bae hawapo tena katika mahusiano ya kimapenzi. Basi tukapata kuamini hivyo, lakini Zari moja kwa moja akaona comments za watu mbalimbali wakiuliza kwamba King Bae yuko wapi, amekimbilia wapi, mbona hatumuoni? Watu wengi sana wakaanza kujiuliza maswali na kumkashifu Zari kwamba Zari hajadumu na King Bae. Lakini moja kwa moja kupitia Instagram, uzuri kabisa hizo comments Zari the Boss Lady mwenyewe akapata kuziona na amepata kutoa jibu. Kiukweli kabisa hilo jibu ambalo Zari ametoa ni jibu la hasira. Zari amesemaje? Zari amesema King Bae amekufa. Hilo ni jibu la hasira sana ambalo Zari amepata kutoa baada ya watu wengi sana kuanza kumuulizia King Bae ameibukia wapi, King Bae haonekani sasa hivi inakuwaje? Na Zari amesema King Bae amekufa basi, na ameandika kwa herufi kubwa kabisa. Zari alivyosema hivyo ina maana kwamba amechoshwa na maswali ya kila siku ya Watanzania na watu mbalimbali ambao wanahitaji kufahamu kwamba King Bae yuko wapi, na watu wengi wanahisi kwamba huenda King Bae na Zari imefika tamati, yani wameachana. Mambo mengi sana yanazidi kuongelewa kupitia Instagram, lakini wewe kama shabiki wa Zari the Boss Lady Unahisi kuna nini ambacho kinaendelea? Kwani Zari the Boss Lady mpaka sasa hivi hatujaona tena akiposti picha yoyote kuhusiana na King Bae. Unahisi huo ni ukuaji wa Zari the Boss Lady? Unahisi King Bae amepata kusafiri mara moja, au unahisi ni kweli kwamba King Bae na Zari wameweza kuachana? Kama unahisi hivyo, moja kwa moja hapo chini utaenda na kuachia komenti yako kuhusiana na ishu nzima ya King Bae pamoja na Zari the Boss Lady. Zari tangu aweze kuachana na Diamond Platnumz mpaka sasa hivi ni zaidi ya mwaka mmoja na miezi kama 8 hivi, kwa sababu waliachana mwaka jana mwezi wa pili na sasa hivi ni mwaka 2019 mwezi wa 11. Kama ni kweli Zari pamoja na King Bae wameachana, itakuwa wamedumu zaidi ya miezi 9 tu ya hadharani tangu sisi tuweze kumfahamu Zari the Boss Lady. Na wengine wanasema kwa nini Zari hawezi kudumu na wanaume ambao anakuwa nayo katika mahusiano yao, na kama ameachana na King Bae basi Zari anapewa sifa ya kutodumu na wanaume wake wote ambao anadate nao. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD. Pale popote ambapo nimepata kukuudhi moja kwa moja, naomba uweze ukanisamehe na tuweze kuishi kwa upendo ese.